Viongozi wanapanga timu. Alivyoongea kwamba viongozi wanapanga timu, wakamdharau, wakaona kwamba huyu anapotosha. Lakini sasa kwamba kitu ambacho kwamba kinaonekanika ni kwamba ndo maana unaambiwa kwamba ile timu haina mtu. Wewe huwezi kumwacha Baleke. Wewe huwezi kumwacha Baleke. Ushaelewa? Huwezi.
CRBZ wanaondoka hao jamani.
Awe wanajua ashaaga mashindano. Yaani wanashasema kwamba tayari sisi hatupo kwenye haya mashindano, wanakamilisha ratiba. Wanakamilisha ratiba. Kwa hiyo sasa ndio hivyo kwamba huyu hapa jamaa yeye aseme tu kwamba Yanga ni bora kwa sababu wachezaji wanajituma, wanaonana, wanapeana ushirikiano. Ila Simba wanashindwa kuwa bora kwa sababu ushirikiano hawana. Na ndio maana kuna swali moja kaongea akasema kwamba wengine wanatumia majina yao kucheza.
Huyu bado bado. Kuna dhahabu ya kuchomwa na kuna dhahabu ambayo ipo kwenye udongo. Zote dhahabu. Sasa inabidi uichome ing'arishe, unaichomaje? Ndio maana kwamba hii ni dhahabu lakini haijachomwa.
Sasa hiyo ndio shida ambayo kwamba baadhi ya mashabiki wakiongea ukweli mnaanza kusema kwamba wale ni mashabiki wa Yanga. Wakisema kwamba sisi kikosi chetu kipo hivi na hivi inabidi kiwe hivi na hivi, mnasema mashabiki wa Yanga. Hapa umeongea wewe kwa sababu ya masuala hayo hapo. Kesho na kesho kutwa watasema huyu hapa kavaa jezi tu. Na ndio maana nashindwa kufunguka. Mimi ukiniambia kwamba East Africa hii, East Africa timu bora ni Yanga.
Kwa nini?
East Africa kwa sababu kwa nini nasema umesema kwa nini? Kwa sababu Yanga ndo timu pekee, huyu hapa mtu ambaye amemfunga Mwarabu, ukamfunga Al Ahly na Wydad basi.
Yaani Mwarabu kidogo tu tabulele. Rais Berkane. Berkane alikuja akapigwa hapa.
Nani?
Berkane akina Tuisila alikuja akapigwa hapa.
Berkane.
Akina Jaisola.
Jay Saura alikuja akapigwa hapa akina Thomas Ulimwengu.
Kipindi hicho, miaka hiyo ambapo kwamba kuna
Kufa tu hadi Ismailia miaka hiyo.
miaka hiyo ambapo kwamba hajazaliwa.
Ngoja, yaani ukizungumzia Simba kwa funga Waarabu
Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja kwamba yani kwamba huu uwanja toka umefunguliwa huu ni wa Yanga.
Zamalek kapigwa. So wa Simba uwanja huu.
So wa Simba ilikuwa kipindi kile ambacho Basha inaenda. Kipindi kile Basha inatembea ndio ilikuwa uwanja wa Simba.
Kili sasa.
Sasa hivi ni uwanja wa Yanga.
Bwana Mashuka, mimi nataka niondoke bwana. Naona.
Tutaonana, si mimi na wewe tunawasiliana. Tutawasiliana.
Nini? Unajikuna au unataka kumnyosha?
Unawashwa?
mtamnyosha kweli? Mtamnyosha kweli kweli?
Unanyoshaje? Wewe sasa hivi ngoja.
Anayumba yumba, yaani anapesa pesa.
Wewe sasa hivi unatamani kukutana na Yanga hivi karibuni hivi, unaitamani Yanga kukutana nayo?
Mimi
Kwa mpira ule.
ndio nipa nafasi sasa. Ngoja, ngoja. Mimi ndio nipa nafasi. Bwana Ndonya ipange timu ya Simba kuanzia bench mpaka first 11. Sio timu ya Yanga tu.
Sasa
Ikiwezekana wakusanyane duniani kote, chaguane, wapatikane 11 tukanae pale naongea nao.
hebu nipangie 11 wa Simba ambao ukipewa fursa wanasema timu duniani, nipangie. Mimi wewe.
Wa ndani tu.
Panga.
Mimi namba 1
Anzia
Ila tuelewane
Aishi Manula. Namba 2 Kapombe, 3 wale wale Shabalala, 4.
Sasa subiri ngoja bwana. Utakaye mtaja tunataja na makosa yake. Tukubaliane.
itamalizika hiyo.
Hakuna mchezaji ambaye ana makosa.
Haya basi taja.
Huyo Gaucho kuna makosa yake.
Haya, moja.
1 Manula, 2 Kapombe, 3 Shabalala, 4 Inonga, 5 Chamaloni.
Kala tano na Yanga.
Namba 6 yangu mimi nataka acheze Fabrice Ngoma. Namba 8 yangu mimi nataka acheze Putin. 9 yangu mimi nataka acheze Pa Omari. Namba ngapi kutoka?
Umeenda 8
9 9 yangu mimi Pa Omari Jobe.
Namba 7.
Namba 7. Namba 7 atakimbia Miquissone.
10
Namba 10 yangu mimi nataka mimi. Kuna mtoto pale anaitwa Karabaka.
namba 11.
11 anakimbia mwenye Kibu Dennis.
Hiyo ndio Simba ambayo itaipasua Yanga, si ndio?
Wewe usikalili Chama kila siku.
Kwa hiyo hiyo timu ndio inamfunga Yanga.
Hiyo timu leo katika siku ambayo utakuwa umewafurahisha watu wengi na umewakwaza watu wengi ni leo. Nakwambia hivi sasa, kwa ubora wa klabu ya Yanga unaouona, kwa kwenye mpira vile vile, ni dhambi kuilinganisha Yanga na timu zingine kwa Tanzania?
Kwa ubora wa Yanga. Mimi Simba ni bora. Ila Simba, ngoja. Simba ni bora. Ila Simba kuna makosa madogo madogo sana ya makocha hawa wanaopita.
Na anasababishwa baadhi ya maneno sijui kuombwa kwamba bwana huyo mtu acheze tu au watu wacheze hivi wacheze hivi. Unajua kuna namba 11 asilia, namba 7 asilia, namba 10 asilia. Unapochukua namba 10 kumweka namba 11 au namba 7, hilo ni tatizo. Kama umemchukua namba 7, mtumie namba 7.
Kwani kuna mtu anatumia namba 7 afu namba 10?
Shanaelewa? Ngoja basi. Sijasema kocha hafai. Ngoja basi. Tunaongelea mpira, sijasema kocha hafai. Unajua kila binadamu ana maono yake.
Wewe nijibu mimi tu.
Kwangu mimi winga acheze winga, 10 acheze 10. Hawa wawili hawa chagua mmoja. Nani aanze namba 10? Bora. Kati ya hawa wawili nani bora namba 10? Ila ukimchukua namba 10 kwenye namba 11 na hawezi kukimbia. Na sasa hivi mpira sasa hivi namba 11 na namba 3, namba 7 na namba 2. Unaona? Panakuwa tatizo. Kwa hiyo wakati mwingine vile upande fulani ambao Kibu hayupo, kama kunazidiwa hivi, unaona? Kumbe kule hakuna winga asili ambayo anaweza kutembea. Mnaelewa hapo? Kwa hiyo anatakiwa namba 10 akae namba 10, 11 11. Yeah.
Na kizuri ni kwa hiyo kuna namna ambavyo naamini kwenye timu yako ungetamani kuona winga winga. Sasa na swali la kuja hapo, Chama anachezeshwa pembeni.
Chama sio pembeni.
Sio pembeni ile.
Sifa mtu pembeni anatakiwa akimbie.
Kwa hiyo yani Chama anakosewa kupanga pembeni, si ndio?
Yeah. Mimi binafsi nakosewa.
Kwa hiyo Chama chezo wapi?
Namba 10.
Saido aende wapi sasa?
Achaguliwe sasa mmoja wapo sasa.
Kati ya Saido na Chama, si ndio?
Nani aanze namba 10? Kwa sababu namba 11, namba 7 anatakiwa watu wenye mapafu kama kila Kibu, akina Miquissone, akina Chasambi, watu hao. Unaelewa?
Nakuelewa uzuri.
Ehe, watu ambao wanakimbia yani mapafu muda wote kama vile mapafu ya mbwa. Yanachemka muda wote anataka mpira. Wala kwa sababu namba 2 na namba 2 na namba 7 inatakiwa wapishane muda wote. Sawa? Namba 11 na namba 3 wapishane muda wote. Sasa kuta namba unachukua Chama na mweka namba 11, hana uwezo kukimbia. Lazima acheze kistaa, mwisho wa siku ndio timu inalemea upande ule kuta namba 2. Yeah.
Narudi pale pale. Kwa nchi hii kuna timu bora zaidi ya Yanga. Umesema Pacome ni bora kuliko Chama. Tena Afrika Mashariki na Kati, lakini nauzia kwa Yanga unavyoiona wanavyocheza kimataifa kwenye ligi, kombe la Azam Sports Federation Cup, Mapinduzi mlipokuwa nao kule, unafikiri Yanga ni bora kuliko Simba?
Simba ni bora. Ila kuna baadhi ya wachezaji Simba kuna vitu wanavikosea. Hawatoi jasho la damu. Wachezaji wa Yanga wanatoa jasho la damu. Yaani kuna kutoa jasho na jasho la damu. Yaani jasho la mwisho ndio linatoka. Yaani mchezaji wa Yanga jasho la mwisho linatoka. Ukiangalia Simba unakuta basi wachezaji kama 8, 9 ndio wanatoa jasho la damu. Kuna mmoja hapo kidogo ana nyuti. Kwa hiyo mpira sasa hivi unatakiwa ufanye kazi. Tuone kama akina Inonga anafanya kazi katika Chamaloni. Unaona kuweza kufanya kazi. Kimangana Fabrice Ngoma amechafuka. Unajua Fabrice Ngoma amechafuka. Na nyinyi wengine mwa hivyo hivyo. Kimwangalia Putin kweli. Na yeye elewi. Kadi nje nje. Gua langu wa shingo. Nyinyi wengine mwa hivyo hivyo. Juu luka, sio juu na vizia una nini? Wewe vipi babu? Achanganya watu bwana.
Sikia
Ujue
ndugu yako kahutubia taifa vizuri kabisa hapa.
kwamba kitu kimoja, yani huku kwingine kaongea vizuri ili kaja kuja kuharibu kwenye timu bora.
Yeye kasema Simba bora.
Yani ujue unaposema Simba bora, sasa hiyo sio bora.
Ila wachezaji wake wanakosea vitu vidogo vidogo tu.
Ina maana ungesema bora ni vidogo vipi? Vidogo vipi?
Kwa hiyo Yanga ikosei.
Inakosea wapi? Inakosea wapi?
Kwa hiyo anaogopa kusema Yanga bora na
Anashindwa kusema tu Yanga bora kwa sababu tayari anatazamwa na walimwengu. Ushaelewa? Anashindwa kusema Yanga ni bora kwa sababu anatazamwa na walimwengu. Sisi tulishasema hivi.
Sio kweli.
Kwanza nataka nikujibu swali moja.
Mimi nakataa.
Nataka nikujibu swali moja.
Mimi nakataa hilo.
Ushaelewa? Nataka nikujibu swali moja.
Ngoja nimweke sawa. Naomba nimweke sawa.
unaweka sawa?
Mimi hilo ninakataa.
La kwamba
Nikikwambia huyu bora bora, sipingi mimi. Mimi nanyoshaga maelezo yangu. Simba ni bora kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba ambao wako benchi kule. Sawa? Wanacheza kwenye zile winga zile. Umeona mechi ya lini ya jana? Mechi ya jana nakuta Kibu yuko benchi. Nani Miquissone yuko nje? Chasambi yuko wapi onekani? Zile ndo winga sasa zenyewe.
Nataka nimsahihishe ili aone ubora uko wapi. Kuna mchezaji alikuwa walimtoa Nigeria. Nimemsahau jina.
mwaka gani?
Walimwacha dirisha dogo, si kama so dirisha dogo amemwacha. Okwa anaitwa Okwa. Akaenda akasema kwamba viongozi wanapanga timu. Alivyoongea kwamba viongozi wanapanga timu, wakamdharau, akaona kwamba huyu anapotosha.
Lakini sasa kwamba kitu ambacho kwamba kinaonekanika ni kwamba ndo maana unaambiwa kwamba ile timu haina mtu. Wewe huwezi kumwacha Baleke. Wewe huwezi kumwacha Baleke. Ushaelewa? Huwezi.
CRBZ wanaondoka hao jamani.
Awe wanajua ashaaga mashindano. Yaani wanashasema kwamba tayari sisi hatupo kwenye haya mashindano, wanakamilisha ratiba. Wanakamilisha ratiba. Kwa hiyo sasa ndio hivyo kwamba huyu hapa jamaa yeye aseme tu kwamba Yanga ni bora kwa sababu wachezaji wanajituma, wanaonana, wanapeana ushirikiano. Ila Simba wanashindwa kuwa bora kwa sababu ushirikiano hawana. Na ndio maana kuna swali moja kaongea akasema kwamba wengine wanatumia majina yao kucheza.
Huyu bado bado. Kuna dhahabu ya kuchomwa na kuna dhahabu ambayo ipo kwenye udongo. Zote dhahabu. Sasa inabidi uichome ing'arishe, unaichomaje? Ndio maana kwamba hii ni dhahabu lakini haijachomwa.
Sasa hiyo ndio shida ambayo kwamba baadhi ya mashabiki wakiongea ukweli mnaanza kusema kwamba wale ni mashabiki wa Yanga. Wakisema kwamba sisi kikosi chetu kipo hivi na hivi inabidi kiwe hivi na hivi, mnasema mashabiki wa Yanga. Hapa umeongea wewe kwa sababu ya masuala hayo hapo. Kesho na kesho kutwa watasema huyu hapa kavaa jezi tu. Na ndio maana nashindwa kufunguka. Mimi ukiniambia kwamba East Africa hii, East Africa timu bora ni Yanga.
Kwa nini?
East Africa kwa sababu kwa nini nasema umesema kwa nini? Kwa sababu Yanga ndo timu pekee, huyu hapa mtu ambaye amemfunga Mwarabu, ukamfunga Al Ahly na Wydad basi.
RS Berkane.